Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Baada ya kumhimidi Mola subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, ahibai lkiram, watazamaji wapendwa na wafuatiliaji wa channel yetu ya Kauthar TV 24 hours, karibuni tena katika kikao chetu cha kila Ijumaa, tukiwa tunakumbushana mirathu nabii sallallahu alaihi wasallam ili kuweza kupata faida na kuchuma ajira kubwa zitakazotusaidia hapa duniani leo na kesho akhera. Ama leo tukiwa katika kikao chetu hiki cha siku ya Ijumaa majira ya saa 4 tutazungumzia as-salatu ala nabii yaumul jumaa sallallahu alayhi wasallam, sala ya kumswalia Mtume alayhi salatu wassalam siku ya Ijumaa. Mtume alayhi salatu wassalam katika hadith hasan sahih al-Jami' lil-Albani anatueleza akituambia, akthiru salata alayya yaumul jumaa wa lailatul jumaa, fanyeni wingi wa kunisalia mimi siku ya Ijumaa na usiku wa siku ya Ijumaa. Faman salla alayya salatan, ama yule ambaye kwamba ataniswalia mimi swala moja, sallallahu alayhi ashran, naye Mwenyezi Mungu atamswalia yeye kwa kila swala moja sala 10. Maana ya maneno haya tutapata uvumbuzi wake kupitia maneno ya wanachuoni mbalimbali na maimamu wategemewa. Ikiwa wa kwanza tunachukua kauli ya Imamu Shafi'i ili kuweza kusummarize maneno haya ya Mtume alayhi salatu wassalam. Anasema Alimamu Shafi'i rahimahullah, wa uhibbu kathratu salata ala nabii sallallahu alayhi wasallam, na mimi napenda kumswalia Mtume alayhi salatu wassalam fi kulli halin, katika kila hali, katika kila wakati. Wa ana fi yaumi aljum'ati wa lailatuha, na mimi vile vile katika siku hii ya Ijumaa na usiku wake. Ashaddu istihbaban, ya kwamba sala zima la kumswalia Mtume alayhi salatu wassalam hapo limependekezwa zaidi. Kwa hiyo zaidi kwamba siku ya Ijumaa mchana wake na usiku wake watu wamswalie Mtume vya kutosha. Na ama mimi Mshafii zama zote huwaga napenda kumswalia Mtume alayhi salatu wassalam. Hapa tunaonyeshwa ubora wa as-salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam. Akasema Almanawi rahimahullah katika kauli ya Mtume, man salla alayya salatan, yule atakayeniswalia mimi sala moja, ay talaba liya min Allahi dawamu tashrifi, bimaana yule atakayeniombea mimi, atakayenitakia mimi kwa Mwenyezi Mungu kudumu kwa utukufu wangu, kunitakia rahma zaidi na cheo changu kibakie. Hii ndio maana man salla alayya salatan sallallahu alayhi ashran, ay rahimahullahu wa dha'afa ajrahu, naye Mwenyezi Mungu atamrehemu na atamfanyia maradufu malipo yake. Ndio maana maneno sallallahu alayhi ashran. Tukirudi kwa Alqadhi Iyad rahimahullah, sallallahu alayhi ashran maana salatullah alayhi, maana ya sala Mwenyezi Mungu kwake yeye huyu mja Muislam, rahmatuhu ni rehma zake Mola, lahu kwake yeye, wa tadhifi ajrahu, na kufanyiwa maradufu malipo yake, ala salata ashran, juu ya kila sala moja atakayomswalia Mtume naye afanyiwe maradufu ya ujra wake kwa sala 10 kila sala moja. Kama qala taala, kama vile Mwenyezi Mungu alivyosema ndani ya Qur'an, man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, yule atakayekuja na wema mmoja, mfano kumswalia Mtume swala moja, naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampatia ajri mara 10 ya swala yake moja. Sura Al-An'am aya 160.
Waqad takunu ala wajiha wa dhahiruha, inaweza kuwa hii ni kwa mtazamo wake au na uwazi wake. Tashrifan lahu, ya kwamba ni kumtukuza huyu Muislam, baina malaikatihi, baina malaika wake, kama qala fi lhadith al-akhar, kama alivyosema Allah katika hadithi qudus nyingineyo, wa in dhakarani fi mala'in, na ikiwa mtu atanitaja mimi kwenye kundi la watu, dhakartuhu fi mala'in khairun minhum, nami nitantaja yeye kwenye jamaa ya viumbe bora zaidi yake. Akhiran, nukta ya mwisho, anasema Shaukani rahimahullah, walmuradu bisalati min Allah, na kusudiwa, kusudio kuu la sala ya Mwenyezi Mungu kwa mja, rahmatu liibadihi, ni kuwarehemu waja wake, ni rehma juu ya waja wake. Wa annahu yarhamuhum rahmatan wasi'a, rahmatan ba'da rahma, na kwamba Mwenyezi Mungu anawarehemu wao rehma baada rehma, maghfira baada maghfira, tauba baada ya tauba, bisalati ala nabii yaumul jumaa wa lailatul jumaa, kwa kule kumswalia mtume kwa wingi katika siku ya Ijumaa kama hivi leo na usiku wake ambao kwamba imekuwa ni yana al-khamis baada salatu al-maghrib, hatta tablugha rahmatuhu dhalika al-adad, mpaka rehma zake zifikie idadi hiyo ya 1 kwa 10. Waqila almuradu bisalatihi alaihim, na kukaja kauli kukasemwa ya kwamba kusudio la swala yake Mwenyezi Mungu kwa wao wanadamu au Waislamu, iqbaluhu alaihim bi'atfihi, ni pale Mwenyezi Mungu kuwakabili na kuwatazama kwa huruma zake, wa ikhrajihim min hali dhulma, na kuwatoa wao kwenye hali ya kiza, ila rufaati wa nur, na kuwaleta kwenye utukufu na nur, kama qala subhana, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, huwa alladhi yusalli alaykum, yeye Allah ndiye ambaye kwamba anakuhurumieni, anakumiminieni rehma zake nyinyi, wa malaikatuhu, na malaika wake wanakutakieni rehma na amani na maghfira, liyukhrijakum min adh-dhulumat ila an-nur, ili awatoeni nyinyi kwenye kiza cha ukafiri na dhulma na ushirikina na kuwaelekeza kwenye nuru ya msamaha na Islam. Hivi ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala anavyotuswalia sisi. Kwa hiyo tunapomswalia Mtume alayhi salatu wassalam kwa wingi, kwa kusema Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad, au kwa kusema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Kwa kusema hivyo na kuongeza wabarik Allahumma ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Swala hii ama matamshi haya adhim, salatu Ibrahimiyya, atakapoikariri Muislamu siku ya Ijumaa kwa wingi na usiku wake kwa wingi, basi atakutana na ajri kubwa na atakutana rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu Waislamu na wote wafuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Kauthar TV, ndugu yenu Abu Hasanat akiwa ndani ya ofisi ya Kauthar Ruqya Center anatoa ukumbusho huu, iwe ni faida kwake binafsi kwanza, na ukumbusho huu iwe ni faida na hazina na sadaka juu ya wazazi wake na kwa Waislamu wote kwa jumla. E Allah, wape msamaha wako waja wako waumini waliotangulia kwako na waliosalia katika dunia hii na ardhi hii, na wadumishe katika taa na tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.